Hii ni Mtoro TV.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa kwenye mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Maili Moja katika mkoa wa Pwani. Lakini tu nikwambie haya ni mara ya pili yakiwa mfululizo yanafanyika hapa. Nimebahatika kumkuta hapa shekhe kutoka wilaya ya Mkuranga, moja ya wilaya ambazo zinawakilisha mkoa wa Pwani. Labda shekhe, kwanza kwa faida wa kufahamu jina lako, na hii ni mara ya pili inafanyikia Kibaha, labda upande wako kule Mkuranga umejiandaje kumshawishi shekhe wa mkoa wako aweze kuyaleta mazazi haya Mtume kutoka Kibaha sasa kuyahamishia Mkuranga walau kwa mara moja kimkoa? Kipi ambacho umejipanga nacho? Tuanze na jina lako tafadhali.
Naam, mimi naitwa Khamasi Mzee Abdurrahmani ambaye ni shekhe wa wilaya ya Mkuranga. Mimi niseme tu kwamba Mkuranga yenyewe kama Mkuranga ina hadhara kubwa, na shekhe wa mkoa ndio anaisimamia hadhara hiyo na anashiriki kikamilifu. Nafikiri hata mwaka jana ilifanyika na mwaka huu insha Allahu taala tarehe 25 mwezi wa 12 tutafanya tena hadhara kama hiyo insha Allahu taala. Kwa hiyo hili swali lako la kusema kwamba labda tumshawishi, tufanye ushawishi kwa shekhe wa mkoa, hilo tunalichukua, lakini Mkuranga nafikiri shekhe anashiriki 100% katika mambo haya ya hadhara, lakini nafikiri shekhe bado hajapanga hilo. Kama atakuwa amepanga, basi Mkuranga itakuwa ya kwanza kupokea hafla hii. Ni jambo zuri ambalo umejaribu kulidokeza hapa, na inshallah nalichukua, na nadhani nikiteta na shekhe wa mkoa, basi jambo hili nafikiri nitamweleza, na yeye kwa kuwa ni mtu ambaye ni kiongozi wa kweli, ni kiongozi ambaye anapenda maendeleo kuliko jambo jingine lolote. Kwa hiyo hawezi kukataa. Yeye anakwenda sambamba na spidi ya mufti ya kujitambua na kubadilika na kuacha mazoea. Kwa hiyo yeye yuko katika spidi hiyo. Maana mimi nasema kipindi chake kifupi kafanya mambo makubwa. Hii hadhara kaivumbua yeye. Hadhara hapa ilikuwa ikisomwa hadhara ya wilaya, lakini matokeo yake akaja tu akaibuka na hadhara hii. Mwaka jana ilikuwa nzuri na mwaka huu inaashiria itakuwa nzuri zaidi kuliko mwaka jana, lakini mambo mengi shekhe wetu wa mkoa ameyafanya. Kwa hiyo ameleta mabadiliko, na yeye vile vile anaweza akaitwa mujaddidul asri katika mkoa wetu.
Mara tu baada ya swala ya Isha, Masjid Mtoro Online TV tutakuwa live, tutakuwa mubashara kuyarusha matangazo ya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya Maili Moja hapa Kibaha.
No. No.
Nini wito wako kwa wanamkuranga? Nini wito wako kwa Waislamu? Nini wito wako kwa Watanzania kwa ujumla?
Mtoro Online TV tunaijua katika pirika pirika zake za kuyanyanyua na kuunyanyua utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tunaomba tuzingatie ratiba kama tulivyoelekezwa kwamba
Kwa hiyo mimi wito wangu, kazi kubwa ambayo inofanywa na
baada ya salati ya Isha wote tunatakiwa tuwe hapa uwanjani.
Mtoro Online TV,
Maelekezo ya makazi, mashekhe zetu wa kata,
tupokee, tushiriki, ili na wao wapate moyo zaidi katika matangazo yao haya.
makatibu wetu wa kata na mabaraza ya kata, tunaomba tukae meza ya upande
Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, nikiwa nimehitimisha hivyo na shekhe wa wilaya Mkuranga akizungumza kwa uchache kile ambacho amekizungumza, lakini pia akiwa amelijibu swali langu kwamba amelipokea, atalifanyia kazi, atazungumza na shekhe wa mkoa Shekhe Mtupa pindi tu akikubaliana naye, basi wao watakuwa ni wa kwanza kulikubali kulitoa Maili Moja na kulipeleka kule Mkuranga ndani ya mkoa huu wa Pwani.
ni shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa na jumbe zao na mabaraza yao pamoja na mgeni wetu rasmi ambaye ni kiongozi wetu mkubwa sana kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu.
Nyuma ya kamera Jafari Chings, mimi ni Shekhe Mungia kutokea viwanja hivi vya Maili Moja hapa Kibaha mkoani Pwani.
Kwa hivyo natoa tu angalizo, tunatakiwa mapema kabisa tuwe tumeshaingia katika viwanja hivi.
Twende pamoja mazazi ya Mtume Muhammad.
Hii ni Mtoro TV.